Kwa mujibu wa New York Times, vita kati ya Israeli na Irani viko karibu kuanza kwa utafiti ambao wameufanya. Hii ni kutokana na kama jinsi tunavyokumbuka vita vile vya siku 12 ambavyo walikuwa wanapigana Israeli na Irani mpaka pale ambapo alipoingilia Marekani kuleta ndege zile za B2 stealth bomber na zinazobeba yale makombora mazito yale GBU au zinajulikana kama MOP, kifupi cha hayo makombora MOP, ambapo kirefu chake basi ni Massive Ordnance Penetrators, kwa ajili ya kwenda kushambulia maeneo ambayo yalikuwa yanaaminika maeneo haya ndipo ambapo Irani anarutubisha uranium kwa ajili ya kutengeneza mabomu ya nyuklia, jambo ambalo Israeli alikuwa analalamika kuwa hii itakuwa ni hatari sana kwa upande wake as long as huyu Mwajemi atakuwa na miliki silaha za nyuklia. Kama mnavyojua ni mataifa 9 tu ambayo 9 au 8 ambayo yana silaha za nyuklia ikiwemo Marekani, huyu ndo alikuwa wa kwanza, lakini mwaka 1948 tunakumbuka Urusi naye akatangaza kuwa na nyuklia. 1953 tunakumbuka akaja tena Mchina, no, alikuwa sio Mchina, Mfaransa alisema ana nyuklia, akaja Mchina baadaye ana nyuklia. Aya, akaja kwa taifa gani tena? Kuna yale mataifa matano ambayo haya mataifa yana maana yenyewe ndio yameambiwa sawa, wanaweza kufanya, ambayo ni Urusi, ni Marekani, ni Mchina, ni Ufaransa pamoja na Mwingereza. Haya mataifa matano. Lakini Ujerumani naye tukaambiwa ana silaha za nyuklia. Ukiangalia Ufaransa ana silaha za nyuklia. Ukiangalia Pakistan ana silaha za nyuklia. Ndio taifa la kwanza katika mataifa ya Kiislamu kuwa na nyuklia. Alafu Israeli yeye hajakiri kuwa anayo nyuklia, lakini wataalamu wa mambo wanasema Israeli naye pia vile vile ana nyuklia. Kwa katika juhudi za kutaka kumzuia Mwajemi, ndio tunakumbuka wakati ambapo Marekani na Irani walikuwa wako kwenye mazungumzo ambayo yanaingia raundi ya 5, kabla siku mbili hawajaingia kwenye raundi ya 5 ya mazungumzo, basi tunakumbuka hapo ndipo ambapo Israeli aliingia na kwenda kuivamia moja kwa moja Irani na kukatisha uwezekano wa mazungumzo. Lakini alichokutana nacho nadhani ndio maana akaomba msaada kwa kaka yake ambaye ni Marekani kuja kulipua hayo maeneo matatu ambayo ni Fordo, Natanz na Isfahan. Haya maeneo ambayo ndio yaliaminika yana site hizo kwa ajili ya kurutubisha uranium ili kutengeneza mabomu ya nyuklia, jambo ambalo Irani wenyewe wamekuwa wakilikataa wakiwa wanasema hii uranium ni kwa ajili ya nishati tu ya umeme, lakini sio utengenezwaji wa mabomu hayo ambayo ni mabomu ya nyuklia. Sasa wachunguzi wa mambo wamegundua, kwa sababu kwanza malengo ya Israeli pamoja na Marekani hayakutimia, malengo ambayo yaliwapeleka pale Irani, kwa sababu malengo yalikuwa ni kuondoa kwanza utawala wa Ayatollah Ali Khamenei, jambo ambalo Benjamin Netanyahu mnakumbuka amekuwa akilisisitiza sana kutaka kuwatongoza raia wa Irani kuwa wamuondoe Ayatollah Ali Khamenei au kuondoa utawala wa Kiislamu waweze kuondoa. Lakini mnakumbuka wakati ambapo Israeli alipoivamia Irani akijua atapata uungwaji mkono na raia wa Irani kwanza kukataa utawala wao, akashangaa wameungana wote kwa pamoja, hata wale ambao ni kama hawaelewielewi sana utawala ulioko, lakini akashangaa wote wameungana kwa pamoja. Mataifa haya ya magharibi yanapokuja kama hayamtaki mtu alafu wakaingia kwenda kumvamia, inategemea pia pale ndani watu, je, wanamkubali yule kiongozi ama wanamkataa yule kiongozi. Kwa hapa sasa ikawa hiyo imedunda mwamba. Imegonga mwamba hiyo. Kwa hiyo ndo matokeo yake ikabidi sasa Marekani aingilie kati kwenda kulipua hayo maeneo matatu ambayo yalikuwa yanaaminika yanarutubisha madini ya uranium kwa ajili ya utengenezaji wa mabomu ya atomic, ambapo sasa ni Natanz, Isfahani na kambi ya Fordo. Matokeo yake yakawa yako hivyo. Sasa kwa mujibu Wa uchunguzi ni kwamba Irani ana eneo lingine ambalo anarutubisha uranium na ni kwenye mlima hivi. Kuna eneo lingine Irani ambapo anarutubisha uranium na wanafanya kazi usiku na mchana, ukiachilia mbali wanasayansi waliouawa na Israeli, wanasayansi wa Iran. Lakini unaambiwa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba huo mpango unatimia. Na ukiachilia mbali hiyo, okay, kama nilivyokuambia mwanzo kuwa malengo yalikuwa ni matatu. Lengo la kwanza la Israeli na Marekani kuivamia Irani ni kuondoa utawala wa Ayatollah Ali Khamenei. Lengo la pili ni kuzuia hizo program sasa za nyuklia, ndio maana ikabidi Marekani aende alipue hayo maeneo matatu. Na lengo la tatu ni kuzuia utengenezwaji wa makombora haya ya ballistic missiles ambayo yameleta hatari kubwa sana kwa taifa la Israeli na kupiga miji muhimu sana kama mji wa Haifa, kupiga miji muhimu sana kama uko Tel Aviv na ofisi nyingi za Israeli kuweza kupata shida kwa namna hiyo. Kwa hiyo haya malengo yote matatu hayakutimia. Sasa jambo lingine ni kuwa sasa hivi Irani anazalisha makombora ambayo kwa namna sasa ripoti inavyosema, anazalisha makombora ambayo wanataka kama vita ikiinuka kati ya Israeli na Irani ni makombora 2000 yatatupwa kwa wakati mmoja. Ndugu zanguni, hicho ni kiwango kikubwa sana. Yaani badala ya mwezi kutupa makombora 500 kwa mwezi, kwa siku moja watupe makombora 2000. Siku hii, yani sio siku moja tuseme, wakati mmoja. Yaani wakiamua kuwa okay, si mmetuchokoza, hamna shida. Ngoja sasa wakibonyeza midude pale, midude 2000 kwa wakati mmoja. Swali linakuwa, Israeli ana mifumo ya ulinzi ya kuweza kuzuia hayo madude yote kweli? Alafu hiyo midude sasa inaweza ikatupwa ukashangaa makombora pale ukweli ni 10 tu au 15. Au kwa idadi hiyo labda makombora halisi yakawa ni 50. Lakini mengine yote 1950 ni decoys, ambazo decoys sasa zikaenda. Na wameisoma kwenye hivi vita vilivyokuwa vimeendelea ndani ya siku 12 vya Irani na Israeli, wameisoma mifumo ya ulinzi ya Israeli, kwa sababu Israeli ana mifumo ya ulinzi mitatu pale, ukiachilia mbali anayopewa na washirika wake watu wa magharibi kama Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, wote hawa wamekuwa wakimpa mifumo ya ulinzi, lakini ana mifumo ya ulinzi ambayo iko pale yeye ana David's Sling, alafu kuna mfumo wa ulinzi unaitwa Arrow 3. Arrows 3. Kuna mfumo mwingine wa ulinzi ambao ni Iron Dome, mfumo maarufu zaidi duniani unaofahamika hivyo kama Iron Dome, na tuliambiwaga uwezo wa Iron Dome hakuna duniani, lakini Mwajemi ametuambia ukweli, na teknolojia ndugu zanguni ndivyo ilivyo hivyo. Ukiwa na teknolojia hii mwenzako atakuwa na teknolojia ya kisasa zaidi. Sasa Mwajemi anatengeneza makombora ambayo ni hypersonic speed. Maana yake hata mfumo wa ulinzi, utakumbuka alipata shida kidogo. Alipata shida wakati hawa wazee wa Yemen wa Houthi wakati wanarusha makombora upande wa Israeli, wao walikuwa wanatumia makombora ambayo wameapa majina wanaita Palestine 2 hypersonic missile. Yani hiyo ni kufuatana na kuwa kwa sababu hawa wao Yemen kwa nini wanaishambulia Israeli? Wanasema kuwa tunataka mpaka Israeli aondoke kabisa Gaza na sisi ndio tutaacha kuishambulia. Na ndio maana umeona hata Hezbollah hao wa Lebanon na wao pia juzi wamelianzisha, lakini Lebanon kule hawa Hezbollah wamepigwa kweli kweli na taifa la Israeli au IDF. Na hawa uwezo wao sidhani, maana nadhani mtu ambaye anaweza kumechi na Israeli sio Hamas wala wa Hezbollah, lakini hasa hasa ni hawa Wahuthi wa Yemen hawa ambao wamekuwa mpaka wakishambulia mali za Marekani pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hao wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa ni kwamba baada ya haya makombora ya Palestine 2 hypersonic missile kutokea kwa Wahuthi, ikabidi sasa huyu Myahudi aombe mifumo ya ulinzi ya kuweza kuzuia hiyo hypersonic speed, makombora ambayo yana speed ile hypersonic. Maana hii unaambiwa ni mara 6 ya sauti kadri inavyozidi kwenda au kadri inavyoweza sauti inavyoweza kusikika. Sasa yenyewe na speed mara 6 ya sauti. Kwa hiyo ikabidi sasa waombe, ndio Marekani akampa ahadi Myahudi ili aendelee kupangua hayo makombora. Kwa ndio maana nakwambia wameisoma hii mifumo ya ulinzi ya watu wa Watu wa magharibi, hasa pale Israeli. Kwa hiyo na wao wanapotengeneza sasa makombora, wanapotengeneza hayo makombora, matokeo yake ni kuwa wana advance teknolojia. Na ukumbuke kuwa Irani na Urusi wana ushirika mzuri sana. Nimekuwa nikikuambia namna ambavyo Urusi kwa pale Ukraine, namna alivyo advance, ame upgrade teknolojia yake. Kwa hiyo mifumo ya ulinzi ambayo Zelensky anaitumia inakuwa haina uwezo wa kuweza kuintercept hayo makombora ambayo sasa huyu Urusi anayatupa, makombora ya kinzari. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Kwa hiyo sasa ndugu zanguni, kama mnavyojua ndivyo hivyo. Kwa hiyo hii ambayo sasa hawa wa New York Times walivyoongea, wamesema inaonekana vita vitaanza muda wowote, kwa sababu bado Israeli wamegundua kuwa Mwajemi anaendelea kurutubisha madini ya uranium. Manake yuko kwenye mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia. Kwa hiyo itabidi aende tena kwenda kuvamia pale ili kuzuia huo mpango. Na katika huu muda ambao wamekaa kimya, ndio unaambiwa Mwajemi anazalisha kwa wingi sana makombora ambayo anataka akifiatua kwa wakati mmoja ni makombora 2000. Sio makombora 500. Mara mnakumbuka hii wakati juzi juzi hapa, mara alikuwa anarusha makombora 50, mara anarusha 40, mara anarusha makombora 20, mara tunasikilizia bwana amerusha leo tena makombora 50, leo amerusha tena 45. Sasa hiyo ameamua kuwa atakuwa anarusha makombora 2000 kwa wakati mmoja. Itakuwaje kuwaje? Umeona itakuwa namna gani? Lakini si haimaanishi kuwa pia watu wa, I mean, Israeli imelala. No, na wao pia vile vile wanafanya mambo yao ili kuhakikisha kuwa watakapoingia kwenye hivyo vita basi kila kitu kiweze kukaa sawa. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda au ndivyo yanavyoendelea huko duniani, ndugu zanguni wanaokua Mwafrika. Nami nikaona niweze kuwaletea ripoti hii ili basi tuweze kujua ni nini kinachoendelea huko ulimwenguni. Asanteni sana.